What is happiness? Wangapi wana furaha? What is pleasure? Ni muhimu sana kufahamu the difference between the two. And most of the times we tend to mix happiness and pleasure. What is happiness? The best definition ambayo nimeipata ni hii. Happiness is an emotional state characterized by overall well-being, contentment, and satisfaction with life. Kutosheka brings happiness. It's associated with sense of fulfillment, purpose, and meaningful connections with others. Hiyo ni happiness. What is pleasure? Pleasure is an immediate, temporary sensation of enjoyment or gratification experienced in response to specific stimuli or activities. Sasa, ili kuweza kuelewa, nielezee kwa namna rahisi sana. Nianze na namna ngumu afu nitaenda kwenye namna rahisi. Happiness and pleasure. Na ni muhimu kwanza kufahamu tofauti kati ya hizi mbili, maana kumbuka tena, pambano kuu ni kati ya nani? Mungu na shetani wawili. Na kuna pande mbili, na wote wanapambana kushinda akili yako. Neurologically, wanasayansi walivyostudy ubongo wakagundua kuna pathway mbili kuu ambazo ubongo unakuwa stimulated. Kuna pathway moja, the dopamine pathway, alafu nyingine ni the serotonin pathway. Tofauti ya hii ni hii. Unapopata stimulus au information yoyote inapoingia kwenye ubongo, kutegemeana na aina ya hiyo information itaenda kustimulate sehemu tofauti ya ubongo, na hizi sehemu zita stimulate ku release vichocheo au hormones ambazo zinaitwa feel good hormones, yani ni homoni za kufanya ujisikie vizuri. Zipo nyingi, lakini mbili ambazo tutaongea leo ni hiyo ya dopamine na serotonin. Zote zinakufanya ujisikie nini? Vizuri. Lakini sasa kuna aina fulani ya stimulus ambayo inachochea ubongo kutoa dopamine. Hii dopamine ni excitatory, yani ni ya kusisimua. Kwa hiyo nikielezea kwa namna rahisi ni kama mimi ndio receptor ya dopamine. Nikipata hiyo stimulus ninasisimuka, ninajisikia vizuri. Halafu ninamwamsha mwenzangu ambaye amelala, receptor mwingine, jamani kuna kitu kizuri, amka. Halafu naiambia ubongo nipe tena na huyu apate. Kwa hiyo unarudia tena. Halafu na yeye atajisikia vizuri, atasema, atamwamsha mwingine, kuna kitu kizuri, afu naambia ubongo, hebu fanya tena, unarudia tena. And then the cycle continues. Kwa hiyo the dopamine pathway kwanza ni ya muda mfupi, unajisikia vizuri kwa muda mfupi, alafu inaisha. Na one characteristic of this pathway ni kwamba kuna bembea zinaitwa seesaw. Sijui kama mnazifahamu za hivi. Yes. Upande mmoja ni pleasure, alafu kuna the other extreme, pain. Sasa changamoto ya hii pathway ya dopamine ni kwamba ukipata stimulus fulani, hizi dopamine zitakufanya ujisikie vizuri, kwa hiyo ubembea litaenda upande wa pleasure, lakini kwa sababu ni muda mfupi, ikishaisha haikurudishi katikati, inakupeleka the other extreme of pain or depression. Na ndio maana mfano watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, wakishatumia yale madawa yakiisha hawawi kawaida, wanapelekwa the other extreme. Alafu inawafanya, kumbuka ule mfano niliotoa, rudia tena ili tuweze kujisikia vizuri. Utarudia tena, alafu baada ya muda itaisha, uta crave, rudia tena, rudia tena, rudia tena. It's a vicious cycle. That is pleasure.
Kwa hiyo pleasure inatokana na stimulation of the dopamine pathway. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? Kingine kuhusu the dopamine pathway, wanasayansi wanasema it is felt in the flesh, in the body. Nitaongelea hii muda si mrefu. Pathway nyingine ni ya serotonin. Hii pathway ya serotonin inafanana na dopamine, lakini kuna aina fulani za stimulus ambazo zikienda kwenye ubongo, hivi vichocheo vikitoka vina, nitumie ule mfano, mimi ni receptor ya serotonin. Nikiwa stimulated ninajisikia vizuri kwa muda mrefu, alafu nikishamaliza kujisikia vizuri ninasema imetosha, msimwamshe huyu anayefuata. Tupo pamoja? Kwenye the dopamine pathway, amka amka, rudia. Serotonin pathway, nimejisikia vizuri, nimetosheka. In other words, the dopamine pathway inasema this feels good, I want more. The serotonin pathway, this feels good, it's enough. Wangapi tupo pamoja? The serotonin pathway inakupa hiyo feel good sensation kwa muda mrefu, halafu inatosheka. Halafu pia wanasayansi wanasema inakuwa felt above the neck, meaning kwenye akili. Dopamine inakuwa felt kwenye mwili. Sasa think with me. Kuna one pathway ambayo it makes you feel good, it stimulates the body. It stimulates the flesh. And another pathway stimulates the mind. Kumbuka katika kitabu cha Warumi, Paulo anasema there is the flesh and there is the spirit. The flesh wars against the spirit and the spirit wars against the flesh. That which moves the flesh does not move the spirit. Kile ambacho kina stimulate, kwa maana nyingine ninaweza nikaisema hivi kisayansi, hilo hilo fungu. That which stimulates the dopamine pathway does not stimulate the serotonin pathway. That which moves the flesh does not move the spirit. Tupo pamoja? And that which moves the serotonin pathway does not move the dopamine pathway. They are two distinct pathways. Na tofauti ya hizi mbili ni nini? Ubongo kwamba sasa hivi tutoe dopamine au tutoe serotonin. Aina ya stimulus inayoingia. The serotonin pathway then leads to happiness, ambayo ni ya muda mrefu. The dopamine pathway leads you to pleasure, ni ya muda mfupi. It is very important to know the difference because Mungu na shetani wanatumia hizi pathway mbili ili kushinda lile pambano juu ya akili yako. Na ni juu yako kuamua ni pathway ipi iwe stimulated, ikue, na upande upi utashinda. Nitoe mfano. Unaposikia kiu alafu ukanywa soda, sijui kama imewahi kutokea kwenu, lakini kwangu imewahi kutokea zamani. Ukisikia kiu sana, imagine umekimbia una kiu alafu ukanywa soda, utajisikia vizuri kwa muda mfupi, si ndio? Ile kiu itakata kwa muda mfupi, lakini baada ya muda utasemaje? Niongeze, si ndio? Alafu kuna ka feeling fulani hivi, unaona kama vile ile soda inapita haigusi, sijui kama ni mimi tu, haigusi ile sehemu ambayo ina kiu. Unasema bado, ongeza, ongeza, ongeza. Which pathway is being stimulated? Dopamine or serotonin? Dopamine. Unaposikia kiu ukanywa maji, maji ya baridi kwa mbali, unajisikiaje? Contentment. Serotonin. Tupo pamoja? Kwenye chakula kuna watu ambao wana sugar cravings. Mfano kila chocolate, ukimaliza pakti moja, naturally utasemaje?
Nyingine, si ndio? Nyingine, nyingine. But did you know science has actually proven kwamba the craving, the sugar craving ambayo sisi tunafikiri ni nataka chocolate au nataka ice cream, it's actually a craving for natural sugar ambayo ipo kwenye matunda. Yaani badala ya kula chocolate, ukila tikiti ambayo limeiva vizuri, how will you feel? Contentment. Na ndio maana mtu atamaliza boksi zima la chocolate pakti 20 wakati mmoja, lakini hawezi akamaliza matikiti 10 kwa wakati mmoja, si ndio? Why? Because one stimulates the dopamine pathway, inakufanya utake zaidi, lakini nyingine itakufanya utosheke. It is very important to know the difference. Kwenye entertainment industry, haya yote tunayoangalia kwenye screens, kwenye ma TV na kadhalika, muziki, what pathway do you think is being stimulated? Unapoangalia series, unasema naangalia hii ya mwisho afu naenda kulala. Alafu wanavyoitengeneza, wameitengeneza in a way ile mwishoni panakuwa patamu, si ndio? Unasema ah, ngoja naongeza nyingine nyingine alafu nalala. One more. Unaangalia unamaliza. One more. One more. At the end usiku mzima umekatika. Dopamine pathway, pleasure. Na ndio maana ukitaka kuangalia mfano movie ambayo ni kali in quotation marks, ukienda theater ukaiangalia unajisikia mhemko fulani hivi, that is dopamine running in your body. Lakini baada ya huo mhemko kutoka, ukishatoka kwenye theater, how do you feel? Unajisikia haya ndo maisha gani bwana? Yaani nimetoka kuangalia watu wanapiga hela, wanaendesha magari, wanaenjoy maisha, alafu narudi kupanda daladala. What kind of life is this? It tilts the seesaw to the other side. Na shetani ni mbinu yake kukuweka kwenye this vicious cycle of I want more, I want more, I want more, ambayo haiishi.